Ni taarifa kubwa ambayo imezungumzwa sana ya kocha wetu Miguel GAMONDI
Bana, nikufupishie tu kazi. Saa 6 mchana leo YANGA tunaanza mazoezi na kocha wetu Miguel GAMONDI atakuwepo pale kufundisha.
simamia.
Basi shughuli imeisha.
Hii ikiwa na tafsiri,
Kocha anaendelea na kazi yake kaka, yuko pale anafundisha leo.
watu wanasema mbona kama vile maandalizi.
Nini? Na vitu hao.
Semaji, Jumatano kuna mchezo mkubwa kweli kweli hapa. Umeweka wazi kwamba utakuwa mchezo wa kuzindua uwanja.
Jumatano mechi yetu ya wanawake Yanga Princess na Simba Queens. Jumatano kuna mechi. Kwa wana YANGA waje kwa mara ya kwanza kuenjoy uwanja wao inshallah.
Mara ya mwisho
Bana wewe. Wewe njoo njoo.
bwana huyo ni semaji ALI KAMWE, kama ambavyo umemsikia amezungumza mengi ya msingi kuhusiana na kile ambacho kimeendelea hapa katika viunga vya uwanja wa KMC Complex. Wamefanya taratibu za kutembelea uwanja na timu yake ya habari, lakini pia kama ambavyo umepata nafasi ya kuona na kutazama videos ambazo content ambayo tumeifanya hapa, akizunguka uwanja, akifanya usafi na mashabiki wengine wa Dar es Salaam Young Africans. Lakini kama ambavyo unaona pia kikosi cha Young Africans ya wanawake kikiwa kinaendelea na maandalizi hapa kama sehemu ya kujiandaa na mchezo wao, mchezo wa ligi kuu dhidi ya Simba Queens, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa siku ya Jumatano, ambao wao wamesema kwamba unakuwa ni mchezo wa uzinduzi wa uwanja huu. Lakini nikukumbushe tu ya kwamba kuhusiana na sakata la kocha mkuu wa Young Africans Miguel GAMONDI, anasema hapa Ali Shaban Kamwe kwamba kocha yupo leo na anasimamia mazoezi. Hii ni Global TV Online, moja kwa moja kutokea uwanja wa KMC Complex Dar es Salaam.